Chuma wanafanya wanavyojisikia wao, wanafanya vitu kwenye maisha yao, hamna shida. Wewe mbebe Yesu, Yesu akainua chapaa. Hata yule aliyekuwa nafikiri anakumiliki wewe ni punda. Kuna mtu alikuwa anakumiliki, akisikia sauti ya Yesu akisema mwache huyu, namtaka, atakuachia. Wale punda hawakuwa wa hewani, na mtu alikuwa anawamiliki. Ila kwenye ulimwengu wa wale punda walikuwa ni wa Yesu. Wewe kwenye ulimwengu wa mwili unaweza kuwa unamilikiwa na mume na mke na mzazi na mtoto na nani na familia na ofisi na nini na biashara yako, unaweza kuwa unashare na mtu. Kwenye ulimwengu wa mwili inaonekana ni ila kwenye ulimwengu wa roho, Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe ndo anayekumiliki. Kwa hiyo leo hii wanaweza kukuchukulia poa kwa sababu uko kwenye mikono yao, kwa sababu unafanya kazi zao, kwa sababu unafanya biashara ya kwao. Kuna kuwa mfuasi wa Yesu na kuna wewe kumbeba Yesu. Akina Petro walikuwepo, walishangilia ile siku. Wao wenyewe walikuwa wanashangilia, wao wenyewe walikuwa wanatandika nguo, punda wanapita juu yake. Bebe Yesu, alafu Yesu sio zehebu. Elewa? Na hamna mtu useless duniani yule ambaye hajaamua kumbeba Yesu. Hamna ugonjwa unaweza kukuua kama Yesu hajaruhusu. Yesu akisema sawa mwanangu, nenda, hapo ndo kile kitu kitatumika kama sababu ya kukuondoa, si kama kimekuua. Ndio wanaita wamelala, wameondoka. Hamna kitu kitakachozuia ukiwa na Mungu.
Madhabahu ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chris Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.